Hiyo sasa umeona hiki kitu ndio kimenifanya mimi nije niamue kuwatafuta nyie watu wa media kwamba haiwezekani tukakaa kimya, alafu sisi wanawake, wako wanawake wengine unaona ushangaa na wenyewe wanashabikia haya mambo, baada ya kuona kwamba Mungu ameshatujibu kipindi hiki na sisi tusimame, tuongoze kanisa. Hakuna mtu mwenye nguvu duniani Joseph kama mwanamke. Nakwambia kweli, mwanamke anaweza kaosha vyombo, anaweza kapika ugali, mwanamke akasafisha nini, akafua nguo na bado ameweka mtoto, lakini mpe mwanaume.
Hawezi.
Tuna nguvu kuliko wanaume. Hata hao wanabii wanaume hao wanaosema sema hao ni watoto wetu wa tumboni. Mimi nakataa na mlaisi wangu hata kufa. Nimekataa na nimekanusha. Na nimekanusha, haijalishi walitoa kutoka mbinguni. Mimi najua hilo ni pepo. Hilo ni jini. Ni jini kabisa, wamevaliwa na roho ya kichawi baada ya roho ya kinabii. Haiwezekani mtu hivi wewe Josephine nikwambie kwamba leo unakufa. Hivi mimi sina huruma. Hivi unajisikia unamwingiziaje mtu?
Kwenye shaka.
Yani tusiseme mimi kwa kweli kwenye eneo hilo manabii kwa kweli utabaki tupo na waongo wajulikane jinsi gani wanaweza kusaidiwa. Kama ni serikali ijue jinsi watuone sisi tuwasaidie jinsi gani ya kuweza kupambana na watu kama hawa. Kwa sababu sasa kuna hofu, watu wa serikali, watu wa viongozi hawaelewi wataenda kufanya nini, kwa sababu ni vitu vya kiroho hawavijui. Lakini sisi ambao tumeingia tunajua hawa kina Lolinga ni wadogo kwangu, ni mdogo sana. Unaona? Tumejua vitu vya kiroho vimeingiaje. Wamekuta wanaanza kutabiri vitu na kuwa wanaingia kwenye hivyo ndio wanaanza kuleta vitu vya ajabu. Sitakubali.
Sasa unawaambia nini kwa pamoja kwamba umetoa hapa neno ambalo kwamba si sawa kumtabiria rais kifo, lakini pia ni mmoja wa manabii wa viongozi wa dini hapa Tanzania, wale ambao sasa bado wanakengeuka, unawapa msimamo gani kuambia sasa wasitumie madhabahu kwa ajili ya masuala ya kutoa vitisho kwa wengine au kutoa laana kwa wengine, bali madhabahu zitumike kwa ajili ya kuliombea taifa hili ili amani yetu ya Tanzania iendelee kuwepo vile vile?
Nikwambie hivi, Biblia yenyewe inasema hivi, si wote waniitao Bwana Bwana watakaofika mbinguni. Wengine watasema tulikuwa tukitoa mapepo kwa jina lako Kristo, lakini atasema ondoka sikujui. Sasa kabla muda huo hujafika wa siku za mwisho, sisi tunaipenda sana Tanzania yetu. Ni nchi mimi nimetembea kidogo, sitaki kusema nimetoka nchi ngapi, lakini kuna nchi nimetembea hizi na hizi na hizi. Nimeona machafuko Joseph. Sio kama naogopa kwamba kwa ajili ya hiyo, ila tu nakemea waache. Waache Joseph, waache. Tena naongea kwa hisia na sijakosea. Na mimi nasema, mimi mfano kama akasema Nabii Mary amekuwa kinyume na sisi tunamtabiria. Nikikoa tu Josephat. Josephine, msamahani mimi sijui jina lako lakini acha niseme mwandishi hivyo hivyo. Yaani nikikoa tu mimi nawachukulia hatua kwa sababu wale ni wachawi. Kwa sababu uchawi unakuja tu pale ambapo unaongea kitu kibaya kinatimia. Unabii unakuja pale unapoongea kitu kizuri kinatimia. Ndio unabii unapokuja. Kwa sababu mdomo ni ule ule. Kwa sababu waganga wanachokifanya, sisi hapa wanakuja waganga, wanatoa mikoba, wanaponya nini na nini. Tukianza kuwauliza mnafanyaje, wanasema sisi tunatuma makata, anaenda kuua mtu. Sasa nabii kama huyo hafanani na mganga. Kwa hiyo mimi sitakubali, haijalishi sina pointi, haijalishi sina upako, lakini nasimama kama mtumishi wa Mungu kutetea kazi ya Mungu Tanzania ni kwetu. Nasimama tena, nina hasira. Yaani nina hasira kwa sababu mimi kama yule rais ana mama yake, ana dada yake, ana watoto wake, ana ukoo wake, alafu unatangaziwa atakufa. Hicho kitu hebu kwa nini? Kwa nini mbona kimekaa kimya kihivyo? Mimi mwenyewe nilivyosikia moyo wangu unauma. Hivi juzi tumetoka kwenye janga kubwa la baba yetu Magufuli. Leo tuweze kusikia tena yeye atakufa. Hivi wana Tanzania tukoje? Tuko wapi? Tumelala wote? No, mimi sijalala. Ninasimama and I don't care about sijui nini, watasema sijui mambo sijui nini. Mimi sio mwanasiasa wala sishabiki chochote, lakini niko kumshabikia huyu Mungu. Mungu ni wa huruma, ni Mungu wa huruma Josephine. Mimi hicho kitu nimekikataa, ndio maana nimeamua kuwatafuta. Nimekikataa kama nabii mwanamke. Biblia inasema hivi, itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa wanawake na wanaume, watatabiri. Na nabii, mimi namuita nabii. Nabii wetu huyu Samia, mimi namuita Samia nabii, haijalishi mtu kwenye dini gani. Yeye ameshapatikana naye, ni nabii wa miaka wa siku za mwisho. Tukubali tu watoto wa kiume. Watoto wakubali tu kwamba tuko siku za mwisho, wanawake nao watasimama. Yoeli 2 wakasome, Yoeli 3 waanze kusoma pale. Inasema kabisa itakuwa siku za mwisho nitamwaga roho yangu kwa wanawake, nao watakuwa wana uwezo wa kusema kitu. Ninamtetea na nitamuombea na hicho kitu nakifuta na hakitatimia. Yaani hakitatimia. Na hao kina Lolinga hao. Maana Lolinga ndio wa kwanza.
Watu wanatafuta umaarufu fulani wa kimungu, wanatumia mgongo wa kinabii waharibu. Na hivi tunavyosema sema manabii wa uongo, manabii wa uongo, basi wanataka kutuharibia ofisi kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo sitakubali, sitakubali mwandishi, sitakubali. Ninasimama na kesho naingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba na kugaragara kama Esther. Kwenye Biblia kuna mwanamke alitokea, alikuwa anaitwa Esther, alikemea mpaka taifa lilibadilika. Na nakataa. Mimi nasema mimi unabii wangu kama wangekuwa wanaubadilisha kama uchawi, mimi ni mkubwa sana. Nina unabii mkali. Kama ni uchawi basi mimi ni mchawi mkali kuliko wao. Lakini sio kwa ajili ya shetani, ni kwa ajili ya Mungu. Na ndio maana unakuta hapa pwani najulikana kwa njia hiyo. Nende kwa Nabii Mary yule, yule ndio anaweza vitu hivi, anatoa mikoba. Wewe mtu kama mimi natoa uchawi, mtu anakuja mchawi namtoa. Kwa sababu kama uchawi Joseph sio mtu wa kumwogopa. Mchawi sio mtu wa kumwogopa, ni mgonjwa. Mganga sio mtu wa kumwogopa, ni mgonjwa. Na sisi manabii ndio tumekuja hapa Tanzania, yani duniani, kuwaponya hao wagonjwa. Kwa sababu hawawezi kwenda kuponyeka hospitali wale. Inataka kuna ni roho ndani ya nani? Ya huyo mchawi, ndani ya huyo mganga. Kwa hiyo ukisema mambo ya mchawi, hata unajua ni mimi ndio nilimtoa. Sio Tanzania. Huyu kiboko cha chawi ni mimi nilimtoa. Nakwambia ni mimi. Mimi nilisimama madhabahuni nikasema kama mimi sio nabii wa kike, huyu kiboko cha atabaki. Watoto wangu wako hapa wananisikia, mashahidi. Wakasema, "Hey mama, mbona unataka nikamwambia, wewe mtu anachonganisha, anakuja mama na baba anakuambia wewe mchawi. Nitoe basi. Nitoe basi," anashindwa. Kama wewe nabii huwezi kutoa ugonjwa wa uchawi kwa mwanadamu, wewe sio nabii, achia ofisi tuachie sisi. Kazi zetu ndio hizo, tunatoa ugonjwa wa uchawi sisi. Mimi wachawi wametoka kwangu maelfu. Mimi nimeanza huduma hapa muda kama miaka 4 sasa hivi. Japokuwa nilikuwa nao zamani, nilikuwa naogopa kwa sababu ya kuogopa hichi kifo, waliniambia usipofanya kazi nitakufa. Hiyo roho yangu iliniambia hivyo. Lakini wachawi niliotoa, mikoba niliyochoma ni zaidi ya maelfu. Mikoba ya wachawi na waganga na wachawi, wanakuja mama tusaidie, na watoa. Sio kama nasema uchawi haupo, ila roho ipo, ila mwanadamu sio mchawi. Kwa sababu mwanadamu Mungu alivyomuumba, kuna mwanadamu alimuumba kwamba huyu atakuwa mchawi. Shetani ndio ametengeneza uchawi, ameambukiza kwa wanadamu. Kwa hiyo huyo mtu anakuta anaanza kuloga. Wengi ninaowahoji wanasema mama hatupendi. Kuna mmoja alitaka kumuua mtoto wake na mama yake kabisa. Nikamwambia hivi inakuwaje? Anasema mama sipendi. Nikilala tu hivi najikuta nafanya hayo mambo. Nikamtoa, ni mzima mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unakuta hivi vitu ni kwa sababu ya kuto, nimeambia manabii hao wanaibuka ibuka hawajui mafundisho. Hawajui mwandishi, hawajui. Hawajui, hawana mwalimu. Mpaka nasema Mungu angenipa kibali mimi niwe nawafundisha. Kwa sababu nina mafunuo mengi na huduma yangu inaitwa huduma ya mafunuo. Haiwezekani. Na sisi tumekaa kimya tu. Viongozi wa dini wapo. Tunaanza, yani mtu anakuambia hatakufa, amekaa. Hivyo hebu fikirieni, huyo mama saizi nabii wetu, baba mama yetu wa taifa, anajisikiaje kutangaziwa kifo? Hebu wanadamu kila mtu awe yeye ndio yeye. Haya, tuachane na hizo sababu zao wanazotoa. Kama wao ni manabii, watuonyeshe huyo mtu muovu yuko wapi? Kwa nini waone kifo? Kwa nini wasione kwamba yuko Arusha, yuko Mbeya, yuko sehemu fulani, amefanya hivi, ametumwa na mama, amefanya, ndio tujue. Sasa hapa kweli hata mimi ningekaa kimya. Hata watu wangetaharuki. Watu wangemfukuza kabisa, lakini hawatuonyeshi alipo. Kama kweli maana nimemwambia unabii unazidiana.
Unasaidia.
Kuna watu wanaona mpaka nguo yako iko wapi uliyopoteza. Kama amefika hizo level, tuonyeshe hayo mnaolalamika lalamika mitaani. Mimi sitaki kusema sana, lakini inayosababisha mama wa msebeseme, tuonyeshe hawa watekaji wako wapi? Wanakaa wapi? Si wewe nabii mkuu, lakini si mama yako, mama yetu. Kwa sababu unabii ni kweli unatimia kwa kusema neno fulani, lakini unatumia katika eneo la nini? La kichawi, sio katika eneo la kimungu. Mungu hapo hayupo Jose. Hayupo mwandishi, nimesema kwa moyo wangu na nimesema nikifa mimi nalifuta, na ikitokea kweli nakoa na washtaki. Ni wachawi wale. Umenielewa? Ndio hicho nilichokuitia sana.
Na unawaambia nini sasa Watanzania kwa ujumla kwamba wawe makini na hasa na kauli zinazotolewa na manabii wengi kuhusiana na taifa letu ambao pengine wanatumiwa na wanasiasa?
Sitaki kusema kwa habari ya kutumia kwa sababu nimekuambia stage za kinabii ziko tofauti. Inawezekana macho yangu mimi yako level fulani. Sitaki kusema kwamba labda wanatumiwa na wanasiasa wala nini, ila ninachotaka kusema kwamba hao manabii wanatakiwa waangalie Mungu. Kama ametumwa, ukisema nabii ina maana ni mtumishi kati ya watumishi wa Mungu. Unajua mtu ukisema mtumishi, wewe ni Mungu. Mungu uliyepo duniani.
Kuambia sasa ni Watanzania kwamba ni yale maneno wanayasikia kwamba wayaendelee kuyatendea kazi au unawaambia kwamba wayapuuze?
Ninataka kusema hivi, wananchi wanaosikia hayo maneno, Biblia inasema kwamba tutambue roho. Wawe makini. Sio maneno yote ni ya Mungu.
Hata kwenye Biblia kuna mengine yalikuwa sio ya Mungu, mengine yalikuwa ni ya wanadamu. Paulo anasema haya ni mimi.